Sisi tuko hapa tukilia haki yetu. Tulitoa pesa mwezi wa pili, tukaambiwa na hao maagents wa Huduma Credit, hiyo kampuni ya Jamal. Jamal mali yako anatusikiza. Tunalia sana sisi, turejeshe pesa yetu.
Jamal huyo mmoja. Jamal huyo roho safi.
Kampuni. Huyo sio roho safi, huyo ni mwizi. Mungu anakuona mali yako hutakula ya yatima.
So vile nimeelezwa ni kwamba Jamali anaitwa Jamal Rohosafi alifungua ofisi hapo
Hapo International House.
International House, akaitisha watu wanatoa 15,000, 11,000 awapatie bodaboda, kisha amewatapeli kwa sababu hivyo ndio mmenieleza amewatapeli.
Ni ukweli.
So I'm appealing to Inspector General Police,
Kila mtu ako na message.
Please, kila mtu ako na message.
hiyo agency ama huyo agent aweze kushikwa apelekwe kotini kwa kulaghai wana bodaboda, kwa sababu yes, ni uchungu sana kwa sababu kuna watu wameanza kupora ama kuibia wana bodaboda.
Asante sana.
Wana bodaboda wengi wameibiwa na hizi farms ama hizi loaning institution, hizi credit firms. Leo hii nimetembelewa na wanabodaboda 21 ambao wamenyanyaswa, wamenyang'anywa 15,000 each, wengine 11,000, 15,000 ndio the highest, the lowest 11,000, na walikuwa wanachanga ifike 15,000. Na Huduma Credit ambayo iliwaambia walipe 15,000 wachukuliwe pikipiki ile ya stima inaitwa Spiro, kisha walipe polepole. Ndio hawa, hebu onyeshe, ndio hawa, ndio hawa hapa.
Sisi hapa.
Kiongozi wenu nani ongee? Shida, hebu nieleze ilikuwa nini?
Na
Ndio kiongozi, nyinyi ndio, wewe ndio spokesperson ama tuongea. What happened?
sisi kitu tunaweza ambia Wakenya, sisi tuko hapa tukilia haki yetu. Kuna baadhi wetu tumehudumia hii ofisi leo, tumekuja tujitetee haki yetu.
Kutafuta huduma kwa katibu mkuu wa ushirikisho na huduma.
Kabisa. Juu tulitoa pesa mwezi wa pili, tukaambiwa na hao maagents wa Huduma Credit, hiyo kampuni ya Jamal. Jamal mali yako anatusikiza. Tunalia sana sisi, turejeshe pesa yetu.
Jamal huyo mmoja.
Aturejeshe pesa zetu. Na kama kuna wenye alipea pikipiki, awapee pikipiki kwa majina zao zenye walilipa nayo pikipiki.
Tukipata hiyo pikipiki bado haina jina yako.
Uache kusema,
Hebu acha mmoja ongee.
usiseme eti details zinakataa wakati tulikuja kulipa kwa ofisi, ulisema zinakubali tukakupea pesa. Baada ya kukupea pesa unageuka, ukishasema 245 unakuja kubadilisha unataka 500 kwa kila siku. Baadhi wetu wengine walikataa juu waliona wawezani nayo, ukawadanganya utawarudishia pesa, hujawapea pesa mpaka wa leo. Mungu anakuona mali yako hutakula ya yatima.
So mwenye mlipia pesa huyo agent mdosi wake ni nani? Ni Jamal.
Mimi agent wangu ni Scovia na wako wengi. Na Jamal ndio mwenye kampuni.
Jamal huyo roho safi.
Huyo sio roho safi, huyo ni mwizi. Huyo ni mwizi mkubwa.
So nimesikiza hiyo kesi yenu.
Na pikipiki uache kutupea alafu unasema isisomi jina yetu. Wakati tukileta pesa kwa ofisi ulikubali na inasoma. Tunataka pikipiki isome jina zetu. Wale wenye wamepea pikipiki na wale wenye hujapea pesa zao waregeshe pesa yao, hawataki pikipiki yao.
So kulingana na vile nimeelezwa ni kwamba Jamali anaitwa Jamal Rohosafi alifungua ofisi hapo
Hapo International House.
International House, akaitisha watu wanatoa 15,000, 11,000 awapatie bodaboda, kisha amewatapeli kwa sababu hivyo ndio mmenieleza amewatapeli.
Ni ukweli.
So I'm appealing to Inspector General Police,
Kila mtu ako na message.
Please, kila mtu ako na message.
hiyo agency ama huyo agent aweze kushikwa apelekwe kotini kwa kulaghai wana bodaboda, kwa sababu hawa ni wakulima wadogo wanajituma, wametafuta pesa yao.
Asante sana. Kabisa.
Huyu dada hatutaki aende kwa street akauze duka, tunataka aende apate roho yake, pesa yake safi.
Imagine. Imagine.
Kama wewe unaitwa Jamal Rohosafi, kama wewe ndio uko involved na hii scandal, rudisha pesa ya hawa watu, kwa sababu 21 ni wangapi wametapeliwa? Ni wengi, na hawezi zungumza kwa sababu hajapata platform.
Ni wengi. Ni wengi.
So naomba Inspector General Police, maafisa wetu wa DCI muweze kuinvestigate hili jambo ili huyu Mwizi ashikwe kwa sababu kulingana na vile umenieleza amewatapeli
kabisa, kabisa.
Kutoka Januari.
Kutoka Januari. So mmekuwa mkifuata pesa yenu
Na tunatumia fare, tunaenda
So Ile inashtua ni kwamba wamefunga ofisi mahali walikuwa wanaoperatia kwa mwezi sasa, kwa sababu washatapeli, pesa imetosha ya watu wametoroka wameenda kwingine.
Amefunga ofisi.
So ili jambo liweze kuinvestigatiwa, na kuna agents wengi pia wanaibia wana bodaboda wakiwaahidi watawapatia bodaboda watoe 15,000. Please be careful. Kenyans, be careful. Hii moja ni Huduma Credit.
Huduma Credit.
Ndio hii hapa. Evidence ndio hii. Hii ni evidence. So Ndio hii hapa evidence yenye walituma pesa ndio hii.
kila mtu ako nayo.
Evidence ndio hii.
Atutole, asiseme ni uongo. Eti tunaongea kwa midomo.
Huyo amelipa 30,000. Gari 30. Pikipiki mbili 30K ishaenda.
Hii hapa.
Ndio hii.
Ndio hii yangu hapa ya Huduma Credit 11,000 ndio hii.
Madamu yake ndio hii.
Hii ingine ya kurudisha pesa, pesa zirudi, wanasema
Ya kurudisha ndio hii ya refund. Unalipia mpaka refund?
Sasa hii
Ati wana refund wanakata 1000.
Kwanza umwizi.
Mbona wanakukata 1500?
Mtapeli mkubwa huyo.
Wanakata 1500.
1500 kwa hizi.
Hii ni con game inaendelea. Watu wanatapeliwa hii town, wanateka advantage ya maskini wakiwaibia.
Tena wanaiba karibu na City Hall.
Kwa hivyo watu wanaendesha magari kubwa kubwa, kumbe ni watapeli wamewaibia. So hili jambo naomba pia lifikie Mheshimiwa Rais, kwa sababu ulisema bodaboda hawa bottom up na support aingilie kati awasaidie.
Inauma bwana.
Sasa so ombi langu ni kwamba mrudishiwe pesa yenu, na vile ripoti imefika, naomba pia mwende mpige polisi ripoti mkiwa hivi pamoja.
Tunaenda polisi saa hii, sisi wenyewe tu ni askari.
Mmepiga polisi gani?
Central Police Station.
So namuomba pia OCS wa Central Police Station uweze kufuatilia hii kesi ili huyu Jamal aweze kushikwa awekwe ndani.
Kabisa. Tapeli mkubwa huyo.
Kwa hivyo pesa ilienda kwa Jamal.
Inaenda kwa Huduma Credit, kwa hiyo account yake.
Jamali ameingia aje kwa hii kesi? Hebu tueleze.
Jamal yeye ndio CEO wa hiyo.
Namba yake ya Huduma Credit ni yake imeandikwa
So Jamali ndio mwenye kampuni alafu anawapiga block.
Kabisa.
Anapiga mtu block.
Kwa hivyo anapiga sherehe na pesa yenu.
Kabisa.
Ndio.
Hizo madorime
Ndio hizo, ndio hizo.
Zetu ni uchungu.
Huyo Jamal mtapeli mkubwa huyo Jamal mwizi yeye.
Ni uchungu sana kuona tajiri anatapeli maskini.
Maskini, uchungu zaidi.
Sasa anawapiga block wakati umeanza kumwingia inbox.
Hadi maagents wake wametublock. Score Huduma Credit.
Usiweke namba yake, atuseme kwamba tumeweka namba.
Umeniblock.
So
Beryl, Scovia, Feni, Sylvia, mnajijua.
Sylvia.
Mnajijua Charity, Sophie, nyinyi waizi, matapeli mmeandikwa na Jamal Huduma Credit. Mungu anawaona siku moja mnatuibia maskini.
So Nataka tufanye hivi.
haki yetu lazima tupate.
Wale wote mmeibiwa na Jamal,
Tujitokeze.
Mujitokeze. Namba ya kiongozi ni nani? Peana namba ya simu yule mwenye atawali kwa WhatsApp group.
Ya WhatsApp tuko na
Peana namba ya simu yenye mtaadi hao wote kwa WhatsApp wenye wametapeliwa.
Good.
Alafu tukuje kukutana wote.
Peana namba yako haraka haraka.
Namba yangu ni 07.
So wale umetapeliwa, hiyo namba mtext on WhatsApp akuadi kwa group, kisha tujue watu wote wametapeliwa ni wangapi Kenya mzima.
Kabisa.
Alafu tuitane mkutano, tutafute huyo jamaa.
Good. Yeah!
So,
Sema namba, sema namba.
Namba ya simu.
Sema bana.
Namba yangu ni 07 19 481 812.
19
07
19 48
481 812.
812.
Thank you.
Sasa Sasa
Omariba.
Lamek.
poleni sana, lakini tutahakikisha kwamba umepata haki yako. So, hebu tuambie, nataka useme mwenye umetumia anaitwa Jamal nani?
Rosa.
Kwa M-Pesa inasema Jamal,
Inasoma Huduma Credit. Hiyo tu yenye umesoma hapo ninasoma.
na mwenye kampuni ni nani?
Jamal Roho Safi. Yeye ndo CEO wa hiyo ni.
Hata staff namba ya hapa
Hata staff
Kwa tu ya Jamal.
Namba ni ya Jamal.
Ni 076 pale mwizi.
So
Mimi ndio safi hapana.
Ukituma
Hiyo roho ni chafu sio safi.
Hi, this is Chairman Jamal from South.
Na
Oh, ndio hii.
Alafu ana block mtu.
nimesema hiyo namba kwa kichwa.
Hi, this is Chairman Jamal from Huduma Credit and Spiro Electric Bikes.
Thank you.
So, Spiro Electric Bikes, kama mmepartner na Jamal, fuatilia wapewe pikipiki zao.
Wache kuharibia kazi.
You are a part of the scheme ya kuibia Wakenya.
Tumewapea hiyo 24 hours yenye walitupea kwa simu. Juu ukiapply refund inakwambia Na ni hivyo
Namba ya huyo Jamal bado nitarudia 0760 ya messages kwa WhatsApp. Nyinyi ndio mnatutoa pesa yetu.
Mtutoe block.
Na msitu block.
Sasa-
Tu unblock.
Umeni block.
Sasa, Poleni sana ndugu zangu, niko hapa kuwapa huduma na hii message vile imefika kwangu, najua mtarudishiwa pesa.
Marvel Oyucho.
Msiporudishiwa tutaandamana na nyinyi wote tuende pale kwa Inspector General wa Police mpresent kesi yenu kama OCS atakuwa ametatua, but najua OCS wa Central ambaye ni rafiki yangu atatatua hii kesi na nitafuatilia na yeye aweze kutatua.
Turudi hapa. Thank you.
Sasa
Asante.
May God bless you.
asanteni sana.
Asante, umetusaidia.